Naitwa Raya Mgeni Haji, afisa uhusiano wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Leo tarehe 25 Julai, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ikiwakilishwa na Naibu Katibu Mkuu ndugu Shomari Omar Shomari imetiliana saini na kampuni ya Rans kwa ajili ya ujenzi wa soko la chakula, yani mama lishe na baba lishe, litakalojengwa katika Baraza la Mji Kaskazini A katika eneo la Kinyasini. Mara baada ya zoezi la utiaji wa saini kukamilika, Naibu Katibu Mkuu alitoa ahadi ya usimamiaji wa mradi huo.
Sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba utekelezaji wa mradi huu utaenda kama ulivyopangwa kwa kuhakikisha unamaliza ndani ya muda na bila kutumia gharama zaidi ya zilizopangwa. Kwa hiyo wizara kupitia vitengo vyake mbalimbali tutahakikisha kuwa tunafuatilia kwa karibu na kuona unatekelezwa kwa viwango, kwa gharama iliyokubaliwa na muda chini ya muda tuliopanga.
Kwa kawaida, miradi kama hii huwa inaambatana na vichocheo vya maendeleo kama vile ujenzi wa skuli, hospitali, maji safi na salama na kadhalika.
Mradi huu unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika ikiwa ni moja katika package za mradi wa ujenzi wa barabara za kilomita 52 ambazo ziliishia kwa kuongezwa kilomita 2 ukaishia 54, ambayo imejumuisha barabara ya Bububu hadi Mkokotoni, ujenzi wa barabara Fuoni hadi Kombeni na ujenzi wa barabara ya Pale hadi Kiongele na ujenzi wa barabara kutoka Matemwe hadi Muyuni.
Ndugu wananchi, gharama halisi zitakazotumika katika ujenzi wa mradi huu ni shilingi milioni 684. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inamunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa vitendo kwa lengo la kuwaletea maendeleo wananchi wake. Yajayo yanafurahisha.